Kufikia mwisho wa Disemba mwaka jana, jumla ya watu milioni 15,961,627 walikuwa wamesajiliwa kupiga kura, ambapo ni wapwani milioni 1.3, watu 376,182 kutoka eneo la kaskazini mashariki, watu milioni 2.3 wanaotoka maeneo ya mashariki mwa nchi, wale wanaotoka eneo la kati wakiwa ni watu milioni 2.4, bonde la Ufa likiongoza kwa idadi ya watu waliosajiliwa ambao walikuwa ni milioni 3.7, eneo la magharibi likiwasajili watu milioni 1.6, Nyanza milioni 2.2 na Nairobi milioni 1.8. Bonde la Ufa na maeneo ya kati yakionekana kuongoza ikifuatwa na mashariki mwa nchi na kisha Nyanza, jambo ambalo linaarifu mikakati ya wanasiasa ambao kila mmoja anadai kuwa na idadi itakayomwezesha kushinda katika uchaguzi ujao.
Nimejaribu Pythagoras, alphabetical, hata dental formula nimejaribu yote imekosa. Hakuna formula hata moja, wale jamaa wanatushinda. Na tukifanya ile kazi tunataka kuanza leo ya kusajili wapiga kura hapa kwetu katika Mount Kenya Region, wale watu ambao wako na vitambulisho na hawajachukua kura ni 3,300,000. Watatushinda namna gani?
Wewe nasa kura. Nasa nini? Nasa nini? Ukienda kule Jubilee nase mchanga.
Takwimu za IEBC zikitofautiana na zile za wanasiasa. IEBC inalenga katika awamu ya pili na ya mwisho ya usajili wa wapiga kura kufikia asilimia 77 ya walio na vitambulisho lakini hawana kadi za kupiga kura, ambapo ni watu milioni 6.1. Kati yao wanaotoka katika maeneo ya pwani ni 702,047 na wa kaskazini mashariki mwa nchi wakiwa ni 111,878. Wale wanaotoka katika maeneo ya mashariki ni watu 995,725 na wakati 686,947, na kutoka bonde la Ufa ambao ndio wengi zaidi ni milioni 1.2, magharibi 742,041, Nyanza 854,179 na Nairobi 855,531. Ikisadikika kuwa mshindi atakuwa yule atakayewashawishi wafuasi wake wengi zaidi kusajiliwa na kujitokeza siku ya kupiga kura.
Kwa sababu hatutakuwa na nafasi nyingine ya kuandikisha wapiga kura baada ya tarehe 14 Februari. Ikiwa wewe ni mwanasiasa ambaye una hamu sana ya kushinda kura, jambo unalotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba
Ubabe wa kimaeneo ukidhihirika kwa wale walio na uwezo wa kupiga kura na wana vitambulisho, hata ingawa kuna wengi ambao hawajachukua vitambulisho vyao na vimesalia katika afisi za serikali. Katika maeneo ya pwani, walio na vitambulisho ni watu milioni 2.3, kaskazini mashariki watu 543,165, mashariki watu milioni 3.8, eneo la kati ni watu milioni 3.4, bonde la Ufa watu milioni 5.5, magharibi watu milioni 2.7, Nyanza watu milioni 3.5, Nairobi watu milioni 3.1. Hivyo maeneo ya bonde la Ufa, mashariki, Nyanza, kati, Nairobi na magharibi zikisheheni na walio na uwezo wa kupiga kura.
Takwimu hizo tunapewa na ile department ya serikali inayoshughulika na kupeana vitambulisho, tunaita National Registration Bureau. Kila mwezi ama tunapohitaji wanaweza kutupatia hiyo idadi.
Idadi ya waliofariki na waliokuwa na vitambulisho ikiwa ya kushangaza, ambapo ni jumla ya watu milioni 2.9. Vifaa 7793 vya kusajiliwa kielektroniki vitatumika huku vituo 300 vikibadilishwa majina na kata. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.